Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, na mnaendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za fiqhi. Kitabu ni Safinatu Naja, matnu Safinatu Naja, na leo hii tutaitazama faslu inazungumzia sharti za khutuba mbili, masharti ya khutuba mbili, na insha Allahu taala tuliona katika darasa tangulia nguzo za khutba. Kama tunavyojua salatul jumaa, sala ya Ijumaa huwa na khutba mbili ambazo hutangulia kabla ya swala. Ni yapi masharti ya zile khutba mbili? Faslun, kipambanuzi. Shurutul khutbataini 10, sharti za khutba mbili ni 10. At-taharatu ni kutakasika, anil hadathaini, kutokana na hadathi mbili. At-taharatu ni kutakasika, kutaharika, anil hadathaini, kutokana na hadathi mbili. Al-asghari, hadathi ndogo, wal akbari, na hadathi kubwa. Tulizungumza katika darasa zilizotangulia huko kwamba hadathi ziko aina mbili, kuna hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni ile hali kuwa mtu hana udhu. Akiwa hana udhu tunasema ana hadathi ndogo, na hadathi kubwa ni pale atakapokuwa na wajibu wa kukoga josho, labda janaba au haidhi au nifasi, basi pale anakuwa na hadathi kubwa hadi atapokoga ndipo huwa tayari ameondosha ile hadathi. Kwa hiyo moja katika sharti za khutba mbili ni mtu kutakasika, kuepukana na hadathi ndogo ama kubwa, maana yake awe na udhu au awe hana wajibu wa kukoga kwa wakati huo. Wataharatu anin najasati, na kutakasika kutokana na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal yadaini wal badani, na katika mwili, wal makani, na mahala na pale mahala penyewe. Kwa hiyo pia ataharatu kutakasika, anin najasati, kutokana na najisi, fi thawbi, katika nguo, wal yadaini wal badani, samahani afwan, wal badani, na katika mwili, wal makani, na mahala pale pa khutba pa tahara vile vile. Wasataru al-aurati, na kusitiri utupu. Sharti jingine la khutba mbili ni satru al-aura, kusitiri utupu. Walqiyamu ala alqadiri, na kusimama juu ya mwenye kuweza. Yule anayetoa khutba atakiwa asimame kama anaweza kusimama, lakini kama hawezi kusimama hiyo itakuwa ni dharura, na mlango huo upo wazi, mlango wa dharura. Walqiyamu ala alqadiri, na kusimama kwa mwenye kuweza pia. Waljulusu, na kukaa, bainahuma, baina ya khutba mbili. Tunaona katika khutba ya kwanza ikimaliza, yule khatibu anakaa kitako kidogo, kisha anasimama anamalizia khutba ya pili. Pia ni sharti waljulusu, na kukaa, bainahuma, baina ya khutba mbili, fauqa tumaninati salati, zaidi ya kitulizano cha swala. Fauqa tumaninati salati, zaidi ya kitulizano cha swala. Swala ina kitulizano, Unaposujudu unatulia kidogo. Tumekisiwa kule katika swala kiasi cha subhanallah, yani kipimo chako cha kitulizano ndani ya swala ni ile kauli ya subhanallah. Kwa hiyo kitako cha baina ya khutba mbili kinatakiwa kiwe zaidi ya kile kitulizano cha swala. Kitulizano chako cha kwenye khutba kiwe kikubwa kidogo tu. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina ya khutba mbili hizo. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina ya khutba mbili hizo. Yaani ukimaliza khutba ya kwanza usikawie, ila unaendelea khutba ya pili, zinafuatana bila shaka. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina ya khutba mbili, wa baina salati, na baina ya swala.
Kwa maana ukimaliza zile khutba mbili ufululize uswali muswali. Kwa hiyo sio mtoke msikitini au mufanye hili, yale mambo yafuatane. Walmuwalatu bainahuma, na kufululiza baina ya khutba mbili, wa baina salati, na baina ya swala. Wa antakuna bil arabiyya, na iwe hiyo khutba ni kwa lugha ya Kiarabu. Wa antakuna bil arabiyya, na iwe khutba ni kwa lugha ya Kiarabu. Hapa tunaweza tukajiuliza maswali, mbona zinatolewa kwa Kiswahili? Wamejitahidi tu wanachuoni wakasema kwamba watu hawafahamu, basi tufanye lugha nyingine, lugha ya Kiswahili. Lakini kwenye usahihi zaidi, palipokuwa hapana mashaka, asili khutba ni Kiarabu. Unaweza ukisema watu lakini hawafahamu Kiarabu, tuwatafsirie Kiswahili au kwa Kiingereza kwa sababu jamii yetu ni ya wazungu. Sasa tunaulizana, mbona kwenye swala ile alhamdu na sura nyingine hatuwatafsirii kwenye swala? Ni sehemu ya ibada, ni ibada swala. Sasa tunaposwali alhamdu kuna watu hawajui, lakini tunaisoma kwa lugha ile ile ya Kiarabu, na ile khutba ni sehemu ya ibada na haishurutishwi. Si sharti kwamba ile khutba ikubalike lazima watu wafahamu kinachozungumzwa vizuri, wafahamu, lakini msingi wa ibada yenyewe ni watu kuileta khutba mbili kabla ya swala, bila ya kushurutisha kwamba lazima wafahamu. Hata wasipofahamu, khutba zikishapita, swala ya Ijumaa imepita, hiyo imefahamika, imekubalika. Naam, lakini wanachuoni wamejitahidi kwamba watu watafsiri. Ala kulli halin, sitaki kulizungumza sana, lakini binafsi ni muumini wa khutba ya Kiarabu, ndo msingi na asili katika msikiti wetu. Mimi sisi basi alhamdulillah tunafanya khutba kwa kufuata masharti haya, na hatusemi kwamba wanaotoa khutba kwa Kiswahili kwamba ni tatizo, kwa sababu ni wanachuoni wamejitahidi na mlango huo wakaufungua katika hali hiyo. Ala kulli hali, khutba wa takuna bil arabia, iwe kwa lugha ya Kiarabu. Wa an yasma'aha, na waisikilize khutba hiyo 40 watu 40. Wa an yasma'aha, na waisikilize 40 watu 40. Ndio tuliona katika darasa lilotangulia ya kwamba wale wanaoswali wawe na watu wasiopungua 40, tena wawe waungwana, wasio watumwa, wawe wakazi wa mji, wageni hawahesabiki. Wataswali itakubalika, lakini kwenye hisabu yetu wao hatuwahesabu watoto wasiwe wanawake, maana wanawake hawahesabiki kwenye hisabu. Naam. Wa takuna kulluha, na iwe khutuba yote fi wakati dhuhuri, wakati wa sala ya dhuhuri. Wa antakuna kulluha, iwe khutuba yote fi wakati dhuhuri, wakati wa sala ya dhuhuri. Inshallah darasa yetu hiyo tafikia hapo. Billahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.